Matthew.
Naposoma Mathayo 16 mstari wa 16.
Nataka msomaji atusaidie kwa haraka tumalizie. Because I said I will do the first service session, then I will do this, and then kuna ile atakayefanya service next.
Mathayo 16:15 mpaka 16.
Yes. What does the Bible say?
Kiswahili.
Yes.
Amen. Talisoma neno. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristu mwana wa Mungu aliye hai.
Praise the Lord. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Continue.
17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Hallelujah.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Pigia Yesu sadaka makofi.
You are the church.
Wewe ndiwe kanisa.
Sorry. You are the church.
Wewe ni kanisa.
What about you? He asked them. Who do you say I am?
Mm-hmm.
Simon Peter answered, You are the Messiah, the Son of the living God.
Yes. You are the Messiah. The Son of the living God. The living God. Are you the Son of the living God?
Je, wewe ni mwana wa aliye hai?
Church, are we the sons and the daughters of the living God?
Kanisa? Je, sisi ni wana wa Baba aliye hai?
Yes. Uh-huh.
Good for you, Simon, son of John, answered Jesus.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
For this truth did not come to you from any human being, but it was given to you directly by the Father in heaven.
Mm-hmm. Yes.
And so I tell you, Peter, you are a rock, and
So I tell you, Peter, you are a rock.
Wewe ni mwamba.
on this rock
And on this rock,
Juu ya huu mwamba.
foundation I will build my church.
Juu ya huu mwamba.
you are the rock.
Wewe ni mwamba.
Okay, niseme kwa Kiswahili, wewe ni mwamba.
Wewe ni mwamba.
Na juu ya huu mwamba,
Na khungaki khwe lwanda luno.
juu ya huu mwamba, Mwenyezi Mungu atalijenga kanisa.
Khungaki khwe lwanda luno. Yesu alombakha likanisa.
Na malango ya kuzimu hayatafanikiwa juu yake.
Nekimilyango kimibi kilafaula ta.
Wewe ni mwamba.
Ewe lwanda, inuka kwa miguu zako, inuka kwa jina la Yesu.
Mwamba simama juu. Mwamba simama juu. Wewe ni mwamba.
Amen.
Utatembea katika maombi.
Utatembea.
Utafanya ibada za maombi. Na kwa hiyo mwamba utasimama.
Amina. Amina. Oh yes.
Na kwa hiyo mwamba utaenenda viwango.
Hey. Kwa jina la Yesu.
Malango ya kuzimu, malango ya magonjwa, malango ya laana, malango ya vita hayatafanikiwa juu yako, juu yako, katika
Hey. Haitazuia. Hayatanizuia. Hayatanizuia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo aliye hai. Father, thank you. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
jina la Yesu,
Asante Bwana.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. As I finish, the Spirit of God is telling me this.
Asante Bwana.
The Spirit,
Ninapomalizia, Roho wa Mungu ananiambia hivi.
I just want to pray with some few people.
Nataka kuomba na watu wachache.
Then we are heading to Skata or Pastor Mesha
Tunaelekea kule Skata kwa mchungaji Meshak
with these pastors.
na hawa wachungaji.
And then main service, the secretary atachukulia pale na viongozi wamebaki.
Ibada ambayo imesalia karani ataichukulia pale na viongozi wengine.
And this is how we are now training the people.
Na hivi ndivyo tunavyoguza watu.
I am an evangelist and I do apostolic ministry.
Yeye ni mwinjilisti na anafanya kazi ya utume.
And now we will not allow to be sitting in a comfort zone.
Kwa hivyo hatutaruhusu tukae tu tukiwa tumetulia na kwamba huwezi hudumu.
Ya kwamba you cannot serve. You are just there.
Uko tu hapo.
We want to make people, we want to ensure that people are growing.
Tunataka kuhakikisha kwamba watu wanakuwa.
That is my prayer.
Hiyo ndio ombi langu.
The first person I want to pray with, you have a gift.
Mtu wa kwanza ambaye nitakuomba na yeye, uko na huduma, uko na kipawa, uko na kipawa ndani mwako.
You have something in you. But there is that fear.
Kuna uoga ndani mwako.
When you've been tasked to serve,
Unapohitajika kutumika, uko na huo uoga.
you have that fear. Una uoga mwingi sana.
Una uoga mwingi sana.
You have something good in you, but that fear.
Uko na kitu kizuri ndani mwako, lakini kwa sababu ya huo uoga, kanyaga mbele kwa jina la Yesu.
Let me just speak a word of God with you.
Mtumishi wa Mungu akaombe na wewe. Asanteni.
So to speak a word.
Nataka kunena jambo,
Because I see great ministers here
maana naona wahudumu wakubwa mahali hapa
who are going to take TJIC to another level.
ambao wanaenda kuchukua huduma ya TJC mbele, wanaenda kupeleka huduma huu mbele.
They are going to take this ministry to another level. And there is no any fear that shall attack them.
Hakuna uoga ndani mwao, hakuna uoga utakaowapata, hakuna uoga utakaowapata ambao utawapata kwa jina la Yesu Kristo.
There is no any fear that shall attack them. In the mighty name of Jesus. Just lift your hands.
Inua mikono zenyu juu.
Father Lord, you are the King of glory.
Baba Mungu, wewe ni Bwana wa mabwana.
Upon this rock, you shall build a church,
Juu ya miamba hizi utajenga kanisa
and the gate of the hell shall never sit.
na milango ya kuzimu